Halo, halo. Kitu kizito tena hapa leo, nimekuja siku nyingine kuongea mambo mbalimbali ya mustakabali wa nchi yetu ilivyo sasa hivi, hali ya kusikitisha, hali ya kuhuzunisha. Sasa tunaona rais aliyejichagua Samia anashinda Zanzibar tu, sijui kuna nini. Anashinda Zanzibar tu. Kwa sababu amesema alichaguliwa na 98% ya Watanzania. Sasa kwa nini hatoki kwenda kuwashukuru hao Watanzania waliomchagua, waliokuwa wanaletwa na malori kwenye mikutano yake? Kuwashukuru hata wanafunzi, polisi, wanajeshi waliokuwa wanahudhuria mikutano yake, anajidai wamejaza, anapiga na selfie. Mbona haendi kuwashukuru? Alivyokuwa Tanga alisema, oh, nitakuja kuwashukuru, nashukuru sana kwa kunipa 98%. Akijua kwamba hakupata 98%, ila dunia eti ijue kwamba Samia alisema kwamba amepata 98%. Dunia nzima walimcheka. Dunia nzima walimcheka. Eti amepata 98%. Anashinda Zanzibar. Zanzibar nasikia kuna maendeleo, flyovers kama zote, barabara zimetengenezwa nini, hospitali ni bure, matibabu wanatibiwa. Wana raha zao, kumetulia. Kumetulia. Ila TZ, Tanzania bara, Tanganyika, yani tuseme Tanzania bara, maendeleo wanayoimba hayapo. Hatuyaoni. Kwenye mikutano yao walikuwa wanasema, oh, mama mitano tena, maana amefanya mengi. Amejenga ma flyover, sijui amefanya mabarabara, sijui madudu gani. Amewapa pikipiki watu wa CCM sijui nini. Sasa amewapa watu wa mapikipiki watu wa CCM tu. Mbona vyama vingine hakuwapa? Ndio maendeleo hayo. Alafu hayo ma flyover madudu gani? Hayo yote mwendo kasi nini vilianzishwa na Magufuli. Ndio aliyeanzisha. Lakini saa hizi bado vinasuasua tu, havijaisha kujengwa. Na vilivyoisha ndio hivyo vimejengwa haraka haraka, wamemalizia haraka haraka, wamemalizia low quality. Low quality kabisa, Kwa ajili ya kujenga haraka haraka, maana hela zote wamemalizia kwenye kampeni. Hawakuwa na hela za kumalizia vitu kama SGR. Sasa inabaki SGR eti na nani? Ina train inasafiri inazima njiani. Inazima njiani sababu wanasema oh, eti sijui nyani, sijui walidandia nyaya. Sasa nyani walidandia nyaya walipokuwa wanajenga hiyo reli hawakujua kama huko maporini kuna nyani. Hiyo treni sinapita maporini, hawakujua kama kuna nyani. Na wamejenga sijui kwenye mabonde, sijui kwenye nini. Mvua zinanyesha, treni haiwezi kupita. Kwa ajili ya low quality ya mambo ya ujenzi. Ndio kuajiri watu ambao hawana nani, hawajahitimu kwenye mambo ya ujenzi. Ndio hayo hayo ya kuajiri watu kama kina Wanu, kina Abdul. Tunategemea nini hapo? Maana Wanu hana akili. Anahutubia wahitimu huko Mwanza eti oh, nani, msitegemee ajira kutoka serikalini tu, mjiajiri mkimaliza mafunzo yenu, mjiajiri. Mjiajiri, yeye amejiajiri. Mbona amepewa nani ajira na mama yake? Alikuwa na kazi gani? Amepewa ajira na mama yake. Huo waziri wa elimu ana elimu gani yeye mwenyewe kuongoza maprofesa, mainjinia wenye elimu zao? Aongoze yeye na elimu ya nani ya kidato cha pili sijui. Alafu kafeli hicho kidato cha pili sijui nini. Huko Mwanza kwenyewe kavishwa joho, ana heshima gani kuvishwa majoho na makofia ya nani? Ya watu wanaopata madigrii. Ile kofia lake kavaa utafikiri lilivyomkaa utafikiri daftari zile nyeusi wanazoambiwa form 1 wanunue ile kofia lake. Mipango yote ya kuvuruga uchaguzi, ya kuvuruga sijui nini, mambo yote ya hovyo yaliyotendeka, hiyo mipango ilifanywa na Samia na kina Kikwete. Kundi lao la mtandao.
Ndio waliofanya hayo mambo, kwa sababu Samia alimtuma mwanaye Abdul aende Uganda kwa Museveni. Kwa sababu alimtuma eti alienda Uganda Abdul, mtoto wa Samia, eti, na wawekezaji gani sijui kutoka wizarani kwenda kufanya uwekezaji kule nani Uganda. Ye kama nani? Ana wadhifa gani? Au kama ana mambo yake ya biashara, biashara gani anayofanya ambayo hatuijui? Ameanza lini hiyo biashara? Inayomuingizia mabilioni ya pesa? Na Museveni naye wanajua wanachofanya. Eti akatweet kuwa amekutana na Abdul kuhusu masuala ya uwekezaji, tena yanahusu wizara ndani ya serikali. Kiini macho kitupu. Hakwenda kufanya kitu chochote kuhusu uwekezaji. Mbona hatujauona sasa uwekezaji? Mbona hauimbwi huo uwekezaji wa Abdul na Museveni? Hatuuoni mbona? Tumepewa kiini macho tu. Abdul alienda Uganda kwa ajili ya kuongea kuhusu kupewa wanajeshi. Wanajeshi mamluki wa Museveni anaowatumia. Anaowatumia Museveni na mwanae Muhoozi. Wana kikosi chao cha wanajeshi kule Uganda. Ndio kinafanya, ni kikosi maalum, sio wale wanajeshi wengine wa Uganda wa kawaida. Hawa kikosi chao ni cha ugaidi. Wanafanya huko Uganda kuteka watu, kuua watu. Anafanya Sudani ya Kusini, anafanya Kongo pia, anafanya mpaka Rwanda. Sehemu zote kwenye machafuko hicho nani kikosi ndo anakipeleka. Yaani anakipeleka huko kwenda kufanya, na wanalipwa tofauti. Wanalipwa tofauti, wao hawajali, wao ni pesa tu. Na kweli kwa hiyo wamekubaliana kule, wamepewa hao wanajeshi, wakaingia Tanzania. Ndio waliofanya mauaji mabaya sana wakishirikiana na polisi, wa polisi wa Tanzania, sio wote lakini wengi walihusika polisi wa Tanzania na wanajeshi kutoka Zanzibar na wana usalama. Walikuwepo na raia pia wenye silaha nzito. Unajiuliza silaha hizi nzito wamepewa na nani? Silaha nzito hizi hawa mapolisi nani watu waliovaa kiraia wamepewa na nani? Tanzania wanapataje silaha nzito kama hizo? Maana hata wanajeshi wenyewe sidhani kama wakienda vitani wanapewa hizo silaha. Hawapewi. Hizo ndio silaha ambazo aliingiza Abdul. Aliingiza Abdul, maana kuna wakati Mange alisema kwamba jamani, kuna silaha zimeingizwa kutoka Uganda na wanajeshi. Wameingizwa wanajeshi kutoka Uganda, wameingia na silaha zao, na hizo nyingine Abdul kaziingiza, aliingiza container. Mange akasema watu wengine hapa tukamuona, huyu naye upuuzi tu. Inawezekana vipi? Mkuu wa majeshi uko wapi? Kumbe kweli mkuu wa majeshi mwenyewe anapewa order na anapewa orders na nani? Na Abdul. Yaani Abdul ni kama kivuli waziri wa asiyekuwa na wizara maalum. Ulinzi yupo, nini yupo, kila kitu yeye yupo. Na kina Mafwele. Mafwele na Abdul wanamwamrisha nani Mkunda. Huyu Abdul hizo silaha yeye alipewa na Chivayo, aliingiziwa na Chivayo. Chivayo yule nani Mzimbabwe bonge yule. Bonge yule mwenye tumbo kubwa, hataki kukojoa, sidhani kama anaona anakojoa wapi. Yule Mzimbabwe. Yule Mzimbabwe mpaka hata huko kwao Zimbabwe anafadhili vikundi vya kigaidi kuwapelekea silaha. Yeye hajali, yeye pesa tu ndio anayepeleka silaha mpaka Rwanda, wapi, kila mahali kwenye vurugu, mpaka Sudani, anapeleka masilaha. Huyu alikuwa na makesi huko kwao huko, Na ndio aliyepewa tenda ya kuleta nani, kuleta makaratasi ya kupigia kura Tanzania, na wakijua kabisa kwamba uchaguzi hautafanyika, ila ili kusudi apate pesa bwana wa mtu, akapewa mipesa kalipwa, na wakijua kabisa kwamba uchaguzi hautafanyika. Uchaguzi haukufanyika. Na akapiga picha nyingi tu. Huyo huyo Chivayo akapiga na Samia, Rais Samia, aliyejipachika urais Samia Ikulu.
Ameingia Ikulu anakaa hovyo hovyo, ametepeta, Miguu amepanua, anakaa hovyo Ikulu. Kwa nini anadhalilisha hivyo? Anaweza kaenda hivyo kweli Ikulu kama Marekani au aende kwa Putin, akae kama hivyo. Hata sio huko mbali, huko mbali. Aende tu au kwa mfano Namibia, yule mama yule mwenye akili nyingi sana yule mama, Akae vile. Si watamshangaa? Watamshangaa, lakini anakaa kwenye nchi kama yetu. Anapiga picha na Mama Samia. Hata Polepole alituambia, Balozi Polepole alituambia, Mapicha yalitoka mengi na picha hizo alizitoa yeye mwenyewe Chivayo huyo Mzimbabwe. Wamepiga picha na Rais Samia, Wamepiga picha Ikulu ya Tanzania, ya Tanganyika. Ikulu ya Tanganyika. Rais kavaa kanga asubuhi asubuhi. Yaani kama vile alikurupushwa tu. Kakurupushwa hata hajaoga, kavaa kanga. Anapiga picha. Kuna bendera huku na huku. Na sio kwamba tunamsingizia. Sio kwamba tunamsingizia. Hizo picha aliziposti yeye mwenyewe huyo Chivayo Mzimbabwe bonge kwenye peji yake. Kwenye peji zake za mitandao aliziposti yeye mwenyewe. Nafikiri alikuwa anataka kuwaringishia wenzie huko Zimbabwe kwamba yeye anafahamiana na wakubwa. Tabu tupu. Wanajeshi wetu wa Tanzania sidhani kama walihusika na mauaji. Wanajeshi wa Zanzibar sawa walihusika, lakini wanajeshi wa Tanzania waliohusika watakuwa ni wachache sana, ni wachache sana wenye roho ngumu. Lakini wengi wanajeshi wa Tanzania hawakuhusika na mauaji ya wenzao, ya wananchi wa Tanganyika. Wao walikuwa wanaangalia tu. Na mpaka wale waandamanaji walikuwa wanapanda kwenye magari yao wanawashangilia. Lakini mpaka kijana mmoja maskini kwenye maandamano akawa anajirekodi. Anasema kabisa, jamani wanajeshi mko wapi? Wanajeshi mtusaidie. Mtusaidie jamani, tuikomboe nchi yetu. Mko wapi? Sisi hatuna hata mafunzo. Hatuna mafunzo jamani, mko wapi wanajeshi, mje mtusaidie. Wakawa wanawaangalia tu. Wanauawa, wanaangalia tu. Muda ukifika jioni wanarudi zao makambini. Kesho yake hivyo hivyo, inaelekea usiku walikuwa hawatoki. Sijui ndio walipewa amri na Mkunda kwamba wao wanarudi jioni. Naona aliwatuma kwamba wawe wanaua watu, maana hiyo amri ilitoka kwa Samia kwamba watu wauawe, kila atakayetoka auawe, kwa sababu walipanga kabisa, walijua kwamba uchaguzi hapa haupo, watu hawatatoka kuja kunani, hawatakuja kufanya uchaguzi. Na yeye mwenyewe pale Dodoma si alipiga kura yeye mwenyewe na watu wake sijui wawili watatu ndio waliopiga kura pale. Watu wote tuliona walipiga watu wangapi? Hakukuwa na foleni ya watu. Sasa wanajeshi wa Tanganyika tunachowalaumu, hawakuzuia yale maandamano, yale mauaji. Wangechukua tu kipaza sauti wakasema kwamba polisi na nyie wote mnaoua raia kwa kutumia silaha hizo nzito, acheni. Ni kuchukua kipaza sauti tu na kutangaza kwamba acheni kuua watu, acheni kuua watu. Labda kuna wengine maskini walijitahidi kuwasaidia wale waliokuwa wanauawa. Maana tunasikia kuna wanajeshi wengine wa Tanganyika walikufa. Kwa hiyo nafikiri hao wachache waliokufa huenda walikuwa hawakubaliani na haya mambo yanayofanyika, yaliyofanyika na Mkunda na nani na Samia, Kuua watu, Kuua watu, Hawakukubaliana nao. Kwa hiyo kuna waliokufa kwa sababu hawakuwa na silaha nzito hizo kama walizokuwa nazo hao raia na hao wanajeshi wa Uganda na wa Zanzibar. Hawakuwa na silaha nzito kama hizo, ndio maana waliuawa. Wangekuwa na silaha nzito si wangekufa wote hao. Tabu tupu. Ye Mkunda kazi yake kunini tu, kulipwa mabilioni ya pesa kina Mombo, kulipwa mabilioni ya pesa kina Muliro. Wanaona sawa tu. Wanaona sawa tu. Mkuu wa majeshi mwenyewe huyo tarehe 29, 30, 31 hakutoka.
Hakutoka kwake jinsi mauaji yalivyokuwa yanafanyika, kwa sababu walijua wanachokifanya. Hata Samia mwenyewe hakutoka nyumbani, hakuwa nyumbani, alikuwa kwenye kikosi cha jeshi Dodoma. Hakutoka kwa sababu walijua kwamba kuna mauaji yanaendelea. Walijua kuna mauaji yanaendelea. Eti na yeye anapigiwa saluti. Heshima ya saluti. Ovyo ovyo. Saluti, anapigiwa saluti Samia. Na Mkunda anampigia saluti Samia, na yeye Mkunda anapigiwa saluti eti. Kwa heshima gani? Heshima gani watu wamezika watu kaburi moja, Waliowaua wao wenyewe. Hata kama eti waliandamana sijui wakavunja nini, Ndio yani nani yao waliwahukumu hapo hapo bila kesi, wakawahukumu kwamba wauawe. Ndio walihukumu kwamba wauawe, lazima kwamba wauawe. Kwa nini? Mbona wanatufanyia mambo ya ajabu namna hii? Wanatufanyia mambo ya ajabu. Yaani hata nani huyo Mkunda, huyo nani Mafwele naye wakati wa nini wa maandamano tarehe 29 hiyo 30 31, si alikimbilia airport yule. Alikimbilia airport akajificha pale kwa wale maafisa uhamiaji nani wa pale airport, akijitayarisha kwa lolote kama mambo magumu asepe aende zake South Africa. Ye kumbe anaogopa kufa na yeye. Watoto na mke kawapeleka South Africa, wao wasiguswe, wale raha mstarehe huko South Africa. Ila watoto wa wenzangu na mimi maskini huku wauawe mpaka watoto wadogo wafuatwe mpaka majumbani kwao walivyopanga. Mauaji ya hatari. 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 Jamani. Yaani nafikiri mpaka shetani mwenyewe alishangaa kwa mauaji yale. Yaani wenzetu wana raha zote. Huyo Mafwele kupeleka familia yake na mke huko South Africa, Anakaa peke yake hapo Dar es Salaam, hana mke. Ye padri. Kwa nini asikae na mke wake? Ye padri. Ye padri au ndio kazi kueneza kaswende tu na visonono nao UVCCM na CCM wenzao, Kina Shilole hao. Kazi kuambukizana kaswende tu. Wasanii hao kina Shilole sijui kina nani. Mchanganyiko mtupu. Tabu tupu. Kumaliza tu hela za serikali kwa miradi ya ovyo ovyo. Kuwapa wasanii sijui nini. Mara goli la mama, mara goli la nini. Upuuzi mtupu. Haya. Kaja huyo Samia eti nakuja kunani. Kwanza huo upuuzi waliofanya wa mauaji hayo. Hata angekuwa kwa mfano wangekuwa kama wanajeshi wale wa zamani. Wanajeshi wa zamani. Tusiende mbali. Hata Mwamunyange tu tuseme. Mwamunyange angekubali nani Watanganyika wanauawa eti kajifungia ndani. Eti anapewa amri na Abdul aenda kauwe watu, Mwamunyange angekubali? Kwanza huyo Abdul angemwanzaje huyo Mwamunyange? Angempa jicho moja tu, angekimbia mbio analia. Abdul angeenda kwa mama yake kumwambia kwamba nimeangaliwa vibaya na Mwamunyange. Angethubutu kwa Mwamunyange tu. Acha wale waliopita. Wa enzi za zamani wale. Acha wale. Mwamunyange tu ambaye sio mbali sana. Angeweza kukubali kweli akae ndani wanajeshi watume waende wakanani wakaue watu na kuwazika kwenye makaburi ya nani moja? Asingekubali. Lakini ni mpuzi Mkunda tu ndio aliyekubali. Akachagua pesa badala ya utu. Kachagua pesa badala ya utu. Hizo pesa si mtakufa mtaziacha jamani. Mtakufa mtaziacha. Mtakufa mtaziacha. Kati ya watu milioni 70 wa Tanzania, milioni 70 ni watu hawazidi 500,000 wanaomuunga mkono Samia na serikali yake. Hawazidi 500,000 kati ya Watanganyika milioni 70 hawamuungi mkono, lakini yeye anang'ang'ania tu.
Anang'ang'ania kutuongoza. Kuna nini? Hatakiwi. Au analinda hayo mavitu yao waliouza bandari nini, maana wanaona sasa wakiondoka watalipaje, watasemaje kwa hao manani waliowapa bandari, waliowapa Ngorongoro, Serengeti, Kia, madini, madini ya sijui uranium ya nini, Wanaangalia sijui watasemaje, Wanajua watasemaje sasa, maana wameshauza kwa bei che, wameuza kwa bei che. Tabu sana, tabu sana, tabu sana. Haya, juzi hapo kafanya uteuzi eti. Kafanya uteuzi. Kafanya uteuzi eti kamteua Mpango na Majaliwa eti watakuwa Ikulu kwa ajili ya kumshauri yeye. Wamshauri kivipi? Mpango si alijiuzuru huyu jamani. Alijiuzuru na yeye mwenyewe Samia akatamba mbele ya Kikwete bosi wake, akasema kwamba ameandika barua ya kujiuzuru, kwa hiyo hatakuwa tena kwenye serikali. Anamrudisha wa nini tena? Kwa hiyo ina maana walishachagua kwamba Nchimbi ndo atakuwa makamu wa Samia. Walipanga kabisa. Kwa hiyo Mpango alijua kabisa kwamba hayupo serikalini, ndio maana aliamua kwenda kujikalia kwake Kigoma. Na Majaliwa naye alitaka kugombea ubunge, baadaye akaamua niache. Sijui aliambiwa aache, maana kwa jinsi wanavyojua kuvunja kuvuruga katiba. Hata hiyo katiba ya CCM wenyewe waliivuruga. Kwa hiyo Majaliwa angegombea ubunge, ingebidi amchague awe waziri au waziri mkuu. Sasa hawezi kumchagua kuwa waziri, ingebidi amchague kuwa waziri mkuu, wangevunja katiba tena. Sasa naona wakamwambia asigombee ubunge ili kusudi asije akaaibika, maana hata mchagua kuwa waziri mkuu wala hata mchagua kuwa waziri. Akawaona hawana maana. Sasa hivi ndio amewaona wa maana sana, anawaita eti wawe washauri wake. Mshauri wake si Nchimbi, msaidizi wake? Kwa nini haongei na Nchimbi amsaidie? Kama kuna mambo ya kusaidiwa, kwa nini asimuite Nchimbi awe ndo anamsaidia? Alafu kwanza si ana bosi wake Kikwete. Alituambia alipoenda kwenye nani kufungua kanisa la nani hema la huyu Mwamposa kilaza mwingine tapeli. Alisema kule kwenye nani kwenye kanisa la Mwamposa kwamba bosi wangu Kikwete aje aongee. Alafu alipokuwa kwenye kanisa la Mwamposa akakebehi na kutukana makanisa mengine ya Wakristo. Akasifia kanisa la Mwamposa, alisifia pia kanisa la Malasusa siku ameenda nani kwa Malasusa sijui kufungua mambo gani huko Bagamoyo. Akatukana makabila makanisa mengine ya Wakristo kwamba makanisa hayo mengine ni ya kishetani. Ye anajuaje kama makanisa ni ya kishetani? Ye kama nani? Angejua hayo makanisa huyu anayemsifia huyu Mwamposa ndio mashetani wenyewe. Lakini yeye anageuza anasema eti makanisa mengine hayo ni ya kishetani. Sijui magwajimazation, sijui madudu gani, sijui madudu gani. Hakukashifu kusema Waislamu ni mashetani au watu wa dini. Wakristo au makanisa mengine ni mashetani. Hivi kweli ingekuwa ni Mkristo, padri au mchungaji au mtu yoyote wa kanisani aalikwe aende msikitini, alafu asifie huo msikiti. Kwa mfano ameenda msikiti ambao Wasuni wanasali, alafu aende aseme oh, au makanisa ya Shia ni mashetani tu, au makanisa mengine ya dini nyingine hizo za Kiislamu ni mashetani tu, pangekalika kweli? Wangemwelewa hao Waislamu wa huo msikiti au wa misikiti mingine wangemwelewa? Yaani anataka kuleta mambo ya ajabu ya nani? Ya udini. Ya udini. Anaropoka hovyo, sijui akili zimekaa matakoni, sijui zimekaa wapi. Leo yani wamekuwa watu wa maana Mpango na nani? Na nani? Na Majaliwa. Haya, kamteua Kabudi.
Ikulu eti awe ndio mshauri wake. Kagundua kwamba Kabudi ndio kichwa, eh? Leo ndo kagundua kwamba Kabudi ni kichwa. Eti awe naye karibu, eh? Anafikiri tumesahau, eh? Au ana ugonjwa wa akili, Au ana ugonjwa wa kusahau. Huyu Kabudi na Lukuvi si ndio aliwafukuza kazi kwa aibu, eh? Aliwafukuza, aliwatoa uwaziri, alivyopanga baraza lake la mawaziri, aliwatoa tena kwa aibu, eh? Kwa sababu walijua kwamba walikuwa wanafanya kazi vizuri sana kipindi cha Magufuli. Walikuwa wanafanya kazi, wanachapa kazi vizuri sana, eh? Akawatoa kwa aibu wazee wale, walirudi vijijini kwao na aibu, watu wakawa mpaka wanawacheka, Wanawacheka, eh? Akaona watu wanaongea sana, Watu wanamsema, akaamua kuwarudisha kiaina, eh? Akampa eti Kabudi wizara ya michezo. Yaani kwanza aliwatoa wa nini? Walimtoa mtu kama Lukuvi akamuingiza nani? Ridhiwani. Ridhiwani na Lukuvi au Kabudi, wapi na wapi, eh? Upuuzi wanaotuletea, Kuwaingiza kina Wanu, sijui kina Mchengerwa, kina nani. Upuuzi gani huu wanaotufanyia? Sasa leo huyo Kabudi ndo amegundua kwamba huyu Kabudi ni kichwa, nikae naye karibu hapa Ikulu, eh? Si uliwafukuza kazi? Si uliwafukuza kazi, eh? Yaani jamvi la zamani lililoraruka leo ndo amegundua ili jamvi linaweza kunifaa wakati wa mvua, eh? Au kuna mengine yaliyo nini hatuyajui. Kuna mengine yaliyo chini chini labda hatuyajui, eh? Huu shetani mtupu umejaa. Jamani, samahani nachanganya mambo. Hawa polisi, Hawa polisi, mambo ya utekaji, mambo ya uuaji, walianza zamani wakisingizia watu watu wasiojulikana. Hakuna cha watu wasiojulikana, wanajulikana ni hao polisi, Au watu wasiojulikana wanapata wapi silaha? Wanapata wapi nani amri ya kwenda nani kukamata mtu? Na wanasema nchi ina amani, watu wasivuruge amani. Amani gani watu wanakamatwa kila siku na kunani na kuuawa na kupelekwa kusikojulikana? Amani gani hiyo? Ndio amani hiyo? Kwa hiyo wenyewe wana vyombo vya intelijensia, wana intelijensia kali kwa kiasi kwamba wanashindwa kugundua kwamba hao watu wasiojulikana ni watu gani. Si ni usenge tu wanatunani. Usenge tu wanatuwekea. Yaani huyo nani au mapolisi au mapolisi wenyewe, Au mapolisi, uuaji huo na utekaji wameiga kwa nani? Wameiga kwa nani? Kwa Museveni. Maana ndio kazi yake Museveni. Ila yeye Museveni yeye hafanyi ufiraji. Hafanyi ufiraji kama wanaofanya nani? Wanaofanya polisi wa Tanzania. Yaani polisi wa Tanzania eti wanakamata mtu alafu wana nani wawafire kwanza ndio wawaue. Upuuzi gani huu? Upuuzi gani? Au mambo ya ufiraji Uganda hawana. Au mambo ya ufiraji yako Tanzania, kwa sababu Abdul ndo aliyeanzisha kuambia polisi wakimkamata mtu wawatese, wawafire, wawarekodi, alafu ndio wawaue. Maana yeye alijitangazia mwenyewe kwenye mitandao yake. Hatumsemi sisi, alisema yeye mwenyewe kwenye mitandao yake, wakaifuta. Mwenyewe kwenye mitandao yake kaandika kwamba nani anapenda sana ulawiti. Kwa hiyo ndo akaingiza mambo ya ulawiti kwenye nani? Kwenye nini? Kwenye serikali, kwenye polisi. Kaingiza mambo ya ufiraji. Yaani hata nani au mapolisi, sijui watajichunguzaje wenyewe. Maana kuna bwana mmoja alijirekodi kabisa, alirekodi anaongea Kiswahili fasaha kwamba yeye alichukuliwa na polisi, kapelekwa kituoni kwa kosa ambalo hajafanya, amesingiziwa. Wao wakaamua kabisa kwamba ametenda kosa. Polisi anasimulia huyo bwana kwamba polisi kamkamata kituoni, Akamtanua miguu, anamuingizia chuma matakoni. Polisi anamuingizia chuma matakoni mtu aliyemkamata. Alafu anachukua chupa ya maji anakunywa polisi huyo. Huku anaendelea kumsokomeza mwanamume mwenzie chuma matakoni. Hivi wana utu gani kweli hawa jamani? Wana utu gani hawa watu? Wana utu gani? Wana utu gani? Mbona mambo ya ajabu sana haya jamani? Sijui wamewehuka au wameambiwa wavute bangi, yani sijui kwa nini. Yaani rais anaropoka, mawaziri wake wanaropoka, watoto wake wanaropoka, wafanyakazi wake wanaropoka. Wanafanya mambo ya ajabu yasiyokuwa na utu. Kwa nini wameingiza mambo ya kijinga namna hiyo kwenye nani? Kwenye nchi yetu? Kwa nini? Yaani hata wanyama wenyewe hawawezi wakafanya kitu kama hicho. Mtu kama simba, eti mtu mnyama kama simba, Akikamata mnyama kama swala nini, wao ni haki yao, wanakamata wanyama wanaua kwa ajili ya kula, Ndio maisha yao yalivyo, akamate mnyama ili ale. Lakini simba au wanyama wengine nani, fisi, hata nani, wanapomkamata swala, eti hamfiri kwanza ndio amle, amuue, amle. Lakini polisi wa Tanzania wanamkamata mtu, wanamfira kwanza ndio wamuue. Wanyama hawafanyi hivyo. Hawafanyi hivyo. Hawamlawiti swala alafu ndio wamuue eti. Tunashindwa na wanyama. Mambo gani ya hovyo haya kwenye nchi ya Tanzania? Wametuletea mambo ya ajabu. Ya ajabu sana. Kwa ajili ya kuteuana tu. Mambo ya ajabu ajabu tu. Teuzi kama za kina Wanu, kina Mchengerwa, kina Abdul. Maana Abdul anasimamia polisi huyo. Ndio anayetoa amri mpaka kwa kina Mkunda nini? Ndio anayetoa amri Abdul. Kwa kina Mkunda, kwa kina Mafwere. Ni mambo ya ajabu. Sasa wanateuliwa watu kama hao, kina Baba Levo, kina nani, kina Babu Tale, Wanateuliwa eti kwenye ubunge. Maana wameteuliwa, wamechaguliwa na nani? Uchaguzi kwanza ukufanyika. Na hata kama uchaguzi ungefanyika, Hata kama uchaguzi ungefanyika, wale walishapitishwa. Yaani huko huko CCM, wajumbe waliambiwa wachague watu wanaowataka, na wajumbe ndio wanaowajua watu wao. Sasa wao wamewachagua watu waliopata kura 10 kati ya 1000 ndio wanawachagua, wanawateua. Mtu aliyepata kura 1000 wanampiga chini. Sasa ni kuteuliwa huko. Ni kuteuliwa. Na huko bungeni kuna kamati za ujenzi, za fedha, za afya. Watakuwa kamati gani? Kina Levo, kina Baba Levo na kina Babu Tale watakuwa kamati gani? Watachambua vipi na kujadili mikataba mikubwa ya nchi inayohusu mustakabali wa nchi? Alafu watunge na sheria, kina Babu Tale, kina Babu Levo. Watatunga sheria gani? Watatunga sheria gani? Kina Wanu hao. Watatunga sheria gani? Watatunga sheria gani? Kwa nini wanatufanyia hivi kwenye nchi yetu jamani? Hayo mambo hayo wanayafanya Zanzibar huko kweli? Yaani bora iwe Tanganyika na Zanzibar, wale wakafanyia mambo yao huko Zanzibar, watu wache na sisi tufanye mambo yetu huko. Wameleta mambo ya usenge, mambo ya ulawiti, mambo ya nini, ya mambo ya kuropoka hovyo, Mambo hayana star, wameleta Ikulu ya Tanzania. Wameleta Ikulu ya Tanzania, wao kazi yao eti nani, wote wameteuliwa Ikulu, ukoo mzima wameteuliwa Ikulu. Kwa sababu hayo mambo ndio ya Museveni anayofanya. Kwa sababu alivyoenda kule kuchukua silaha pia walielekezwa, Samia kaelekezwa kwamba ukitaka kudumu kwenye kuwakandamiza hawa watu, chagua ukoo wako ndio watakutunzia siri na hawatatoa siri na utaendesha nchi vizuri. Kwa sababu yeye Museveni ndio anavyoendesha hivyo. Ukoo mzima wako serikalini miaka yote 40. Ukoo mzima wako sijui nani, mashemeji wapwa gani, wakuu wa majeshi wa nini nini, wote ni familia yake. Mke nani, wote wako kwenye familia. Kwa hiyo ndo akamwambia Samia, na wewe fanya hivi utadumu. Ndo aliyofanya, Ndo aliyofanya. Akawachagua Mchengerwa wanu nani. Kwa hiyo hapo yeye sasa hivi yuko Zanzibar. Kwa hiyo Ikulu amewaachia wewe ukoo wake. Ni uzinzi tu unafanyika pale Ikulu. Uzinzi tu. Maana chumba hiki yuko Mchengerwa na Wanu. Wanalalana huko. Chumba kingine yuko shemeji yake Samia na mke wake. Chumba kingine wako eti msindikiza harusi wa Samia na mke wake. Chingine waziri wa nani yule waziri wa fedha. Na idara zenyewe zile nzito nzito zile ndio wamepewa hao watu wake. Wamepewa hao watu wake. Na yeye chumba chake na mke wake. Yaani ufirauni tu hapo Ikulu. Upumbavu tu hapo Ikulu. Wana akili gani kushinda maprofesa wengine na watu wengine wenye akili zao? Wana akili gani hao kina Wanu kina Mchengerwa? Kwa nini wanataka kutukera na kutupandisha hasira? Yaani wanafanya mambo wanajua kabisa hatuna cha kuwafanya, kwa sababu amewaweka kisogoni kina Mkunda, Mapolisi wote, Kina Mafwele, kina Muliro, kina nani, Na au wakuu wa mikoa waliowateua, Kina Chalamila wanaropoka hovyo. Yani amewaweka vichaa hovyo kina Chalamila, Hovyo. Hovyo kina Mwigulu Nchemba hovyo. Upuuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Wana utu gani? Wana utu gani au kina nani, kina Madelu? Wana utu gani? Ana utu yule? Ana utu gani? Hana shida yeye. Ana mabasi, Sijui ana manini, ana timu ya mpira, waziri mkuu, mbunge, ana shida gani? Hawana shida. Hawana shida. Hawawazi kabisa mambo ya watu wa chini wanaokunywa maji machafu ya bomba. Kwanza maji yenyewe hata hayo machafu hamna. Hata maji machafu hayo hamna. Upuuzi mtupu. Alafu wewe mama kaupiga mwingi. Ama upiga mwingi ni? Kaupiga mwingi kitu gani? Wanakaa wanacheka cheka tu, wanacheka cheka tu na huyu nani na Kikwete. Sijui kinawachekesha kitu gani? Yaani watu wakati huu watu kwa kweli mauaji yaliyofanyika ile kipindi hiki ni cha huzuni. Yeye hawaoni wale wamama wanaolia kwenye nani, kwenye mikutano ya hawa kina Chande aliowateua. Wanafanya mikutano yao, Wamama wanalia wamepoteza watoto, Roho zinawauma, Hawali, Hawanywi. Wao wanafurahi tu, wanafungua mahoteli huko Zanzibar, Wanacheka tu, mnamuona mwanangu, anafanana na nani? Unataka tukwambie amefanana na nani? Wewe si ndio unajua amefanana na nani? Sisi tukwambia amefanana na nani? Tukikwambia amefanana na Kikwete. Eti amefanana na nani? Kafanana na nani? Na Chivayo. Unajua wewe alifanana na nani? Kwa sababu unajua wewe baba yake ni nani. Utuulize sisi. Wanacheka cheka tu. Huyo Kikwete mwenyewe naye anacheka cheka tu ovyo. Mali zitaisha Kikwete. Mali zitaisha. Unajilimbikizia mali toka huko waziri hujawa rais. Toka hujawa rais mpaka sasa hivi unatafuta nini? Hizo mali mbona sio kwamba zitaisha. Okay, utarundika mali lakini si utakufa. Hata ukiwaachia watoto wako nao si watakufa. Mali zitabaki humu duniani. Ila historia yenu ndio itakuwa hiyo kwamba mlikuwa walafi, Alafu mlikuwa wapumbavu, Hamna utu. Hamna utu. Hamna utu. Yaani tuombe Mungu. Kwanza hiyo Kikwete sijui si alitolewa korodani kule Marekani kule. Sijui kawekewa artificial ones. Maana anacheka cheka sana siku hizi. Sio siku hizi tu, anacheka cheka sana. Yeye mambo mazito yeye anacheka tu. Mambo mazito yeye anacheka tu. Bosi wa Samia. Bosi wa Samia. Tuombe Mungu ICC waharakishe kumfungulia kesi Samia na watu wake na kundi lake, genge lake hilo.
Aliloliita Polepole, akasema hawa ni wanamtandao. Wanamtandao wao toka siku nyingi. Toka siku nyingi, toka Samia nani huyu nani Kikwete hajawa rais. Wana mtandao wao. Wana mtandao wao kwa sababu hata Magufuli kwanza, Samia hakutakiwa achaguliwe kuwa nani? Kuwa msaidizi wa Magufuli. Magufuli mwenyewe aliropoka. Alisema mimi nilimchagua, nilitaka awe Hussein Mwinyi. Lakini kina Kikwete na kundi lake wakamlazimisha amchague Samia. Kumbe walikuwa wanajua mambo gani wamepanga. Na kipindi cha Magufuli, nani Kikwete alifyata mkia. Alikuwa haongei, lakini saa hizi utafikiri yeye ndio rais. Utafikiri yeye ndio rais. Yaani utafikiri yeye ndio rais. Maamuzi yote nafikiri yeye ndio atoe yeye na ukoo wake. Kwanza wasubiri kaka yake Polepole. Aliwaambia atawalamba vichwa, atawalamba vichwa. Maana siku hizi naona ulinzi kama wote wanavaa ngozi za mbuzi kwa hofu. Wanavaa ngozi za mbuzi kwa hofu. Yaani alafu watu wanasema wanafananisha eti Samia hawezi na serikali yake hawawezi kupelekwa ICC kwa sababu Uhuru na Ruto walishinda kesi zao. Jamani, ile ni kesi tofauti. Tofauti kabisa. Kenya, Kenyatta na Ruto walishtakiwa, ile kesi haikuwagusa wao moja kwa moja. Kenya ni raia waliuana raia kwa raia. Yaani waliuana Wakikuyu na Wakalenjin, Wajaluo na Wakikuyu, yaani ilikuwa ni raia kwa raia ndio waliuana. Raia kwa raia. Lakini rais huyu aliyejipachika urais, yeye alihusika moja kwa moja kwa sababu aliamrisha dola waue watu. Kwa sababu alianzia mbali. Alianzia mbali na hizi hotuba zipo. Zipo. Hakulazimishwa kuongea hivyo. Aliita yeye vikosi vyote vya ulinzi wote mpaka magereza. Aliwaita wanausalama, wanajeshi, polisi, nani, vyombo vyote. Akawaita akasema kwamba jeshi wajitayarishe kwa ajili ya uchaguzi na kwamba serikali itafanya kila iwezalo kulinda huo uchaguzi. Na akasema kwamba hakutakuwa na nyinyi wala nywinywinywi. Jamani, hatukusikia? Si tulisikia? Tulisikia alisema yeye mwenyewe kwamba hakutakuwa na nyinyi wala nywinywinywi. Alisema kwa mdomo wake. Kwa mdomo wake. Na kweli wakaanza kufanya mazoezi, tunaona wanajeshi na wanafanya pamoja, eti mazoezi ya pamoja. Wanajeshi FFU wao, magereza, wana usalama, watu gani wanafanya mazoezi ya pamoja. Yaani ilikuwa kama vile wanajitayarisha kwa vita. Kulikuwa na vita gani? Alijisemea na mzee Warioba. Walikuwa wanajitayarisha, kulikuwa na vita gani? Vita gani? Kwa hiyo hapo alijifunga yeye mwenyewe. Yaani hapo alikuwa anajishtaki yeye mwenyewe. Alikuwa anajitengenezea kesi yeye. Kwa hiyo kesi hizo mbili ni tofauti. Yeye alitumia vyombo vya dola kuua watu na akafunga mitandao. Akafunga mitandao kuanzia hiyo tarehe 29 sijui mpaka siku ngapi hizo nne, kafunga mitandao na kila mtu alikuwa ndani na yeye mwenyewe alikuwa ndani, wamejifungia. Wamejifungia kwa sababu kulikuwa na mauaji yanafanyika. Kulikuwa na mauaji yanafanyika nje. Kwa hiyo hiyo ilionekana. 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 Na miili ya watu, kamera zilivyokuja kutokezea, miili ya watu imerundikana. Watoto jamani walivyokufa wale. Watoto walivyokufa wale jamani, mimi sikula nyama mwezi mzima, sikula nyama. Jamani, Sio kwa maiti zile za watoto jamani. Unakuwaje na raha wao wanacheka cheka tu. Sijui kinawachekesha kitu gani? Kinawachekesha kitu gani mauaji kama yale jamani? Wangekuwa ni watu wa huzuni na kujutia mambo walioyafanya. Kwa hiyo hizi kesi mbili ni tofauti, ni tofauti. Na yeye mwenyewe amekiri zaidi ya mara mbili.
Kwamba wao ndio tuliwafanyia vile tulivyowafanya, yani kuwaua. Kuwaua. Kwamba mlitaka tuwachekee tu wapindue nchi. Kwa hiyo mtu anayetaka kupindua nchi, wale vijana walikuwa kupindua nchi kweli? Ndio waliandamana, wakavunja vitu nini, lakini ilikuwa ni hasira kwa sababu wanaona watoto wake Samia wanaendesha magari ya bilioni na hawana kazi maalum. Watoto wa Mombo sijui wa nani wanaendesha magari ya mabilioni na sio moja, magari 10 sijui ngapi wamepaki kwenye hadi zao. Lazima wawe na hasira. Lazima wawe na hasira. Wenyewe wanashindwa kupata matibabu, wanashindwa, hawana usafiri, maji hamna, nini hamna, chakula hawana, Nyumba hawana, wako kwenye vibanda, wenzao wanaendesha magari ya bilioni 2, alafu hakuna mtu anayejali. Lazima wapate hasira, wakaingia barabarani. Sasa hukumu yao ndio kuwaua. Alafu na yeye alikuwa ndio hakimu, au polisi walikuwa ndio hakimu, mahakimu kuwaua au waliovunja maduka. Hawakuwa hakimu. Kwa hiyo lazima atawajibika kwa hilo. Atawajibika kwa hilo. Pale haikuwa kwamba eti Chadema wanauana na ICT au Chauma wanauana sijui na chama gani cha ukombozi sijui kitu gani. Ilikuwa ni jeshi, yani ni serikali ilikuwa inaua watu wake badala ya kulinda watu wake. Kwa hiyo kesi anayo, msidanganyike, kesi anayo. Duterte tu yule wa Ufilipino, yeye aliua wauza madawa ya kulevya. Hakuua watoto wadogo. Aliua watu na akili zao wanaouza madawa ya kulevya, wale wanaovuruga watoto. Watoto wanakuwa machizi, wanakuwa nini, wanaharibu taifa, lakini aliwaua wale. Na alitapa kabisa, aliwaua wauza madawa, lakini ameshtakiwa saizi yuko ICC. Atakuwa Samia aliyeua watoto wadogo, pasua vichwa watoto wadogo, kwenda kuwazika kwenye kaburi la nani, kaburi mmoja, kwenda kuwazika wengine ambao hawakufa sawa sawa, wameumia, wanavuja damu, kaenda kuwazika pamoja. Asifikiri watu hawajui haya mambo, wanajua, watu wanajua haya mambo, watu wanajua, na clip zipo, video zipo, picha zipo. Asifanye kujibaraguza saizi. Anazidi yani kila kiongea anazidi kujiropokesha. Oh, Dar es Salaam ukienda saizi waulize kama wataandamana, hakuna hata mmoja ataandamana. Si kwa sababu uliwaua. Uliwaua, alafu unatamba. Kwa hiyo watu wataingia barabarani kweli? Wakauliwe tena alafu uendelee kutamba, uendelee kucheka cheka na huyo nani Kikwete wako. Sijui kinawafurahisha kitu gani kwenye maisha yenu? Kinawafurahisha kitu gani? Nyinyi subirini tu ICC, mtakwenda tu. Ipo siku, sio leo sio kesho, lakini ipo siku itafika, mtapelekwa huko ICC. Mtapelekwa. Mtapelekwa wote na mtandao wenu na mambo yote mlioyafanya. Mtandao mzima na watu wako au uliochagua na watoto wako au kina Wanu kina nani watapelekwa. Maana Wanu yule amepelekwa hapo Wizara ya Elimu kwenda kuvuruga nani mtaala wa wanafunzi ili wawe vilaza kama yeye na ukoo wake. Kama yeye na mamake na ukoo wake wawe vilaza, wawe wanafanya mambo ya ovyo, taifa liwe la ovyo, alafu wenyewe wanaenda zao Zanzibar, Wanaenda zao Zanzibar. Wanakaa zao Zanzibar, wana shida gani? Hawana shida. Watoto wa Tanganyika huko acha wawe vilaza. Mchengerwa yule amepelekwa Wizara ya Afya, yule yeye ameenda pale kwenda kuharibu tu mafaili. Kuharibu mafaili yale anayoonyesha kwamba aliacha Jenista Mhagama pale. Ipo kwenye rekodi, aliacha kuonyesha kwamba waliletwa watu kadhaa hospitalini na walikufa watu kadhaa hospitalini, na kuna wengine ambao hawakufikishwa hospitalini. Iliandikwa idadi. Kwa hiyo yeye ameenda pale kuvuruga hizo takwimu. Kuvuruga hizo takwimu ili kusudi mambo yote haya hata kama yakifika huko ICC au wapi, wapate cha kujitetea kwamba oh, hiki hakikuwepo, hiki hakikuwepo. Lakini hivyo vitu vimesharekodiwa siku nyingi. Kama kuwafikia hao ICC vimeshawafikia, na pengine zaidi ya hayo wanayofikiri yamewafikia ICC. Zaidi ya hayo.
Zaidi ya hayo. Yani wameifanya nchi yani kama matoi ya kuyachezea, yani kuyapindua pindua kama wanavyotaka yani. Kuwapindua pindua kama wanavyotaka. Ukiwa nani una mawazo tofauti unauawa. Kila mtu ana uhuru wa kuongea mawazo anayotaka. Ili mradi amtukani mtu. Yaani hapo tu hawatukani. Mtu anasema tu jamani, acheni kuua watu. Eti anawindwa anauawa. Anawindwa anataka kutolewa roho. Anawindwa anatakiwa afirwe. Upuuzi gani, upumbavu gani uko nchini? Upuuzi gani, upumbavu gani? Haya sasa Samia sijui utapeleka majeshi nani Uganda huko kwenda kumsaidia Museveni kama mlivyokubaliana. Yesu alikuletea wanajeshi wake. Ukamwahidi na wewe ukifika nani wakati wako wa uchaguzi na mimi nitaleta wangu. Utawapeleka saa hizi. Utawapeleka. Maana Museveni anatoka hivyo. Anaondoka hivyo. Anaondoka hivyo. Yule Bobi Wine kamkalia shingoni, kamkalia shingoni, anaondoka hivyo. Anaondoka hivyo. Kwa hiyo akiondoka ndio siri zote mlizopeana alizokuambia mfanye ndio zitajulikana. Zitajulikana. Nina hasira kama nini kwa kweli. Mmetuharibia nchi, mmetuharibia nchi, mmetuharibia nchi. Mmetuharibia nchi, mnatuharibia vizazi vijavyo. Mnatuharibia vizazi vijavyo. Mpotelee huko mkanyongwe huko. Maana hayo uliyoyafanya, yani hata kunyongwa tu haifai. Sijui kuna adhabu gani kubwa zaidi ya hiyo. Tena kwanza msinyongwe, mkae muone jinsi ambavyo serikali itakayo, uchaguzi utakapofanyika tena, serikali itakayoingia ya watu wenye utu, watu wenye heshima, watu wenye akili zao watakavyoendesha hiyo serikali. Mkae wewe na familia yako na wana mtandao wao kina wenu kina Kikwete, mkae muone hiyo serikali itakayokuwa itakavyoendeshwa. Mkishaona ndio mfe kwa taabu. Mfe kwa, yani Mungu awaadhibu, Mungu awaadhibu. Maombi watu wanayolia, wanaumia moyoni, wamefiwa na watoto wao nini, wengine mpaka leo hawajui ndugu zao wako wapi. Yana mwisho, yana mwisho. Jamani, mimi nimemaliza. Nina mengi kweli, naona nitaongea mpaka kesho. Ni kitu kizito hapa. Kwaherini jamani, asante. Kwaherini.